Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia. Oh, machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali aja.
Tutaishi hivi mpaka lini kakaangu? Hamna uhuru, hamna amani kaka. Maisha haya tutaishi kaka mpaka lini?
Nitakuangalia kwa jicho la tatu na umakini wa hali ya juu. Nitakutunza, hivyo hakuna kitu chochote ambacho kibaya kitakukuta. Hakuna kibaya chochote ambacho kitakukuta na mimi kaka yako nikiwepo. Nitahakikisha na kulinda, usalama utakuwepo. Umenielewa mdogo wangu?
Sawa kaka, lakini kibuyu kinaendelea kuwa tu kila siku kaka. Utanilindaje? Kakangu una mambo mengi.
Mdogo wangu, nimeshakwambia mimi nikizungumza neno basi linakuwa ni kweli. Mimi kaka yako nitakulinda, hata kama nina mambo mengi ya kufanya, lakini wewe ni wa umuhimu zaidi kuliko hata hayo mambo mengine. Sawa mdogo wangu, naomba niamini mimi kaka yako nipo hapa, mimi ndiyo familia yako. Umenielewa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Ondoa wasiwasi, kibuyu hakitapata nafasi ya kukusogelea wewe, na hata kikipata nafasi hiyo hakitakuzuru kwa lolote. Mimi kaka yako nipo, nitahakikisha napambana nacho.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu, wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengungu.
Sawa kaka, lakini maisha haya kwa mama kama ndege asiokuwa na makazi, mi nimechoka kaka.
Hautahama kama ndege. Tutapambana nacho. Tutatafuta njia yoyote ya kupambana na kibuyu ili kife na sisi tubaki kuwa na amani.
Sawa kaka.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia. Oh, machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii?
Namuonea sana Juma huruma, kwa sababu Juma yeye na mdogo wake kila mahali walikuwa wanatembea pamoja. Mdogo wake ndo alikuwa kila kitu kwake. Alikuwa hawezi kuongea neno moja asimtaje mdogo wake. Mbona sasa hivi amekufa? Kisa cha yote ni hichi kibuyu, na mtu ambaye anakisababisha kibuyu yupo, tunamchekea kila siku, tunakula naye, tunalala naye. Salma yupo, yeye anakula tu maisha yake, lakini Juma sasa hivi yuko katika hali ya majonzi. Juma kwa kweli anaishi wakati mgumu, mdogo wake kafa, na kibuyu kipo tu na anakisababisha yupo.
Mama si watu, nakuomba unisikilize. Usilie, wewe ni mtu mzima na dunia ni raha na shida. Hivyo wakati wa shida unapaswa ujikaze na uwe na moyo wenye uvumilivu. Najua Juma alikuwa anampenda sana mdogo wake na atakuwa kwenye wakati mgumu sana. Hivyo sisi ndo tunatakiwa tukae na tujue jinsi gani ya kumfariji Juma, sio tena na wewe unalia.
Unasema tu maumivu ya kifo, maumivu ya kufiwa ni makali sana.
Mimi tu nauguliwa, lakini napita wakati mgumu. Yeye Juma yeye ambaye hatamuona tena mdogo wake. Mimi ninavyojua Juma namna alivyokuwa anampenda mdogo wake, unadhani atakuwa katika hali gani?
Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu.
Unadhani kuna neno gani zuri unaweza kumwambia Juma likatoa uchungu alioko nao moyoni? Na ile hali pia na adui yake anaona naye kila siku. Bora hata utendee ubaya na mtu wa mbali, lakini katendewa na Salma ambaye tuko naye kijiji kimoja, tunachota naye maji kisima kimoja. Ukienda shamba unamuona, ukienda popote unamuona. Unadhani itakuwa ni kazi rahisi kwake? Alikuwa anampenda sana Mwajuma. Kwa kufa Mwajuma, sijui Juma ataishi katika hali gani, sijui Juma atakuwaje.
Jamani, mimi nina wasiwasi na Mama Siwatu. Mama Siwatu ndo amehusika na kifo cha mdogo wake Juma, Mwajuma. Kwa sababu sisi siku ambayo Mwajuma anakufa, mimi na Jumbe tulikuwa kule porini, kule kwenye mabonde kule, si ndio Juma? Sasa ile siku tukapita sehemu hivi, tukakuta matango. Tukachukua matango, tumekaa sehemu tunakula sasa matango. Sasa baada ya hapo tulipomaliza kula matango, sisi tukaondoka, tukasahau kisu. Sasa tukatembea tukatembea kama dakika 5 hivi, nafika mbele nikakumbuka kisu changu. Sasa wakati narudi nikamuona Mama Siwatu yupo na Mwajuma. Tena walikuwa wanakata kuni. Basi mimi nikaenda zangu kuchukua kisu. Sasa kwenye kurudi sasa, wakati na kisu changu naangalia tena namuona Mwajuma amelala chini. Sasa nikasema ngoja nikajiridhishe kwamba nini kimetokea. Kufika namshika hivi, tayari Mwajuma ameshakufa. Alafu Mama Siwatu alikuwa hayupo muda huo, ashaondoka. Kwa hiyo nina wasiwasi na Mama Siwatu.
Maskini Juma, namuonea huruma sana. Na tatizo lake ni mbishi sana, hata akiambiwa kitu haambiliki. Hivi unakumbuka ile siku kubwa alisema kwamba alimuona Asmani akiwa na mama Siwatu, na baadaye tukapokea taarifa ya kifo. Sasa hivi tena wanasema kuhusu Mwajuma. Mimi na wasiwasi sana na mama Siwatu.
Sio mtu mzuri yule.
Sasa hata tukisema tukamwambie Juma, hata tuelewa kabisa. Na sisi pia hatuko upande wake, na tuko upande wa Salma, hata tuelewa kabisa. Ataona sisi tunawachonganisha. Kwa hiyo sijui tunafanya nini. Maana Juma ukimwambia hiki, yeye anachukulia kwa ubaya. Sasa sijui tutatumia njia gani kumwelewesha huyu. Maana Mama Siwatu mimi nahisi sio mtu mzuri kabisa.
Lakini ngoja mimi nitaenda kujaribu kuongea naye.
Wewe Mdoe wewe.
Mdoe, unataka kwenda kutafuta ugomvi.
Ni kweli Mdoe, inabidi usiende. Unamjua Juma alivyokuwa mkorofi, atakuletea ugomvi.
Acheni mimi nikajaribu kuongea naye.
Mdoe, usiende.
Hapana. Naenda kumwambia mbaya wake ambaye amesababisha kifo cha mdogo wake. Lazima nikamwambie.
Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna ona.
Jamani, unajua sasa hivi Juma anapitia kipindi kigumu sana. Tangu mdogo wake Mwajuma afariki. Hajakaa sawa. Sio ule Juma tunayemjua. Tunajua Juma ni mjasiri. Juma alikuwa anatutia moyo kwa mengi. Juma ndo ambaye alikuwa ana nguvu ya kuongea chochote. Lakini Juma sio yule. Juma amekuwa wa kulia. Juma hali amekuwa kujifungia ndani. Tunatakiwa tuwe naye karibu ili kumrejesha kwenye hali yake ya kawaida. Tusitegemee wale watu wa upande wa Salma waje wamtie moyo na sisi tupo hapa. Inabidi nyie kama mwanaume mwenzenu, anaweza akawaambia mambo mengi kuliko hata mimi. Muwe naye karibu ili hata anapojisikia awaambie, asiendelee kuwa katika ile hali ya kujihisi mnyonge, mdhaifu. Unajua alikuwa mnampenda sana Mwajuma. Unajua mtu akiwa na msongo wa mawazo anaweza naye akaona haina haja ya kuishi, akajizuru kwa sababu vile alivyokuwa anampenda mdogo wake. Juma anakaa hata kula sasa hivi hali. Yaani amekuwa kujifungia ndani, sio Juma ule ambaye mimi nilikuwa namjua. Kwa hiyo lazima tuhakikishe mwenzetu anarudi katika hali yake ya kawaida.
Ni kweli kabisa Mama Siwatu unavyosema. Tutatendea kazi hilo unalotuambia. Tutakuwa naye karibu wakati wote, maana yule ni ndugu yetu, wakati wa shida na wakati wa raha. Tutajitahidi kumpa moyo na kumfariji, kumuondoa machungu alionayo. Tutajitahidi kadri tunavyoweza ili asione kwamba tumemtenga sisi marafiki zake.
Mama Siwatu, ulivyosema upo sawa kabisa. Tena Mama Siwatu unatupenda sana, unampenda sana pamoja na Juma pia. Mama Siwatu, wewe ni mtu mzuri sana. Na kuhusu sisi kuwa karibu na Juma, huo ni wajibu wetu. Lazima sisi tuwe karibu na Juma. Sisi ndio tunatakiwa tumfariji Juma, kwa sababu maumivu ambayo anapitia Juma ni sawa sawa na sisi. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo Mama Siwatu, ni wajibu wetu sisi kumfariji Juma. Tutahakikisha tunakuwa naye bega kwa bega, tuhakikishe Juma anakuwa na furaha kama aliyokuwa nayo mwanzo.
Na pia msimwache akae sana peke yake wakati wote. Ndio maana yangu. Yaani muhakikishe mnakuwa naye pamoja. Hata saa nyingine mtoke toke naye. Hivi unajua mtu ambao ukiwa kwenye wakati mgumu ukiwa peke yako, unajua na yeye anaweza kuwaza vibaya. Alikuwa anampenda sana Mwajuma. Hata kama ningekuwa ni wewe, Mwajuma ni mdogo wako. Jinsi walivyokuwa wanapendana vile, afu akafa kama alivyokufa ghafla. Unadhani inakuingiaje? Kumtoa kwenye ile hali ni sisi tunatakiwa tufanye kazi ya ziada kumrudisha ule Juma wa zamani.
Hilo ni kweli kabisa mama Siwatu. Tutalitendea kazi ipasavyo. Hatutamwacha peke yake, tutamfariji na kumuondoa mawazo alionayo. Kwa sababu swala alilopitia ni gumu sana. Kumpoteza mdogo wake sio swala dogo.
Kaka, kaa mbali na mama Siwatu. Mama Siwatu si mtu mzuri. Hiki unachokiona kakaangu ni cha ukweli. Mama Siwatu ni mtu mbaya na yeye ndo sababu ya kifo changu. Kakaangu, naomba ukae mbali na mama Siwatu. Sitaki kukuona kakaangu na unapotea. Naomba ukae mbali na mama Siwatu, si mtu mzuri.
Unajua Juma anapitia wakati mgumu sana.
Kweli kabisa.
Juma sio yule Juma ambaye mimi nimemzoea. Juma sio mtu wa kujifungia ndani na kulia kutwa. Juma sio yule Juma ambaye nimemzoea. Juma haongei. Juma hali chakula. Juma anakaa muda wote anawaza tu, anamfikiria mdogo wake. Tunajua kwamba ndugu anauma, hasa mdogo wake anamuuma sana tokea amefariki. Lakini hiyo hali ambayo ipo nayo kwa sasa hapaswi kuwa nayo.
Ni kweli kabisa Miki. Yaani Juma amekuwa kama mtu aliyopata mshtuko wa moyo. Aongei kama ulivyosema hali. Lakini nimejaribu kumshawishi atoke kwenye hiyo hali, ajaribu kuongea na watu. Ukimya sio jibu na ukimya pia sio suluhisho. Yaani mpaka namuonea huruma nikifikiria hii hali sijui itaisha lini. Atatoka lini kwenye huu msongo wa mawazo
Ubwa hataki hata kuongea na mtu. Kwa hiyo sisi kama marafiki zake yatupasa sana tukae karibu na Juma na tujue ni kitu gani kingine ambacho kinamsumbua, tujue changamoto ni nini. Juma alikuwa anampenda sana mdogo wake,
sana.
lakini sio shida. Sisi kama watu wake wa karibu, kama ndugu zake, kama rafiki zake, kama wanakijiji wenzake, sasa hivi ndo tuwe ndugu yake, sisi ndo tuwe kama wadogo zake, na yeye na sisi ndo tuwe kama kaka zake pia.
Ni kweli kabisa.
Tumshauri Juma ile hali ambayo ipo nayo aachane nayo, kwa sababu haya ni mapito tu, yameshatokea basi yametokea.
Mimi mwenyewe nimejitahidi sana kama tulivyoshauriwa na mama Siwatu, lakini naona bado hata majibu hayawi mazuri. Analia kama mtoto yani. Namsikitikia sana Juma.
Ila kikubwa ni iko Ubwa, pale tunapopata nafasi, ikiwezekana tuache hata mambo yetu, twende kwa Juma tukaongee naye vizuri. Huenda kuna kitu kingine ambacho kinamsumbua mbali na kifo cha mdogo wake.
Huenda hata mimi niliwaza hivi, nikajaribu kumwambia usikae na jambo moyoni, ondoa sumu moyoni mwako, ongea na sisi, sisi ndo ndugu zako.
Hapa kwenye hichi kijiji sisi ndo marafiki zake, tumetoka naye tulikotoka huko, sisi ndo tunajua tuliopitia naye mpaka tumefika hapa.
Maskini Juma, namwonea sana huruma, maana kwa kipindi hichi kigumu anateseka sana. Natamani hata tungeenda kumpa pole, lakini tunaanzia wapi? Maana anavyotuchukia anaweza akasema tunamkejeli kwa kweli.
Mwajabu, bora hata unaweza kwenda kwa Juma ukampa pole, lakini Salma mimi sisubutu kabisa kutia mguu wangu pale. Juma anaweza akaninyonga kwa sababu damu yangu mimi ni ya kunguni, hatamani hata kuniona. Yaani mimi kwake ni kama chui na paka. Ni ngumu sana mimi kwenda pale.
Inabidi tu tumwombee dua marehemu, hakuna kingine. Sio wewe tu unaogopa, hata mimi mwenyewe naogopa kwa kweli.
Mwajabu, we angalau una afadhali, Juma anaweza ukampa pole akakusikiliza, lakini mimi hatonielewa kabisa. Lakini cha msingi ndio hivyo, tumwombee marehemu dua, Mungu amlaze mahali pema, hakuna kingine.
Amina.
Ila anatia huruma sana.
Rafiki yangu Juma, pole sana. Na ule mdogo wako ni mdogo wangu pia, na nimepata taarifa hauli. Unatakiwa ule. Mama si watu unasikia nakuletea chakula hauli. Na mimi pia nimejiridhisha hilo. Jana nimekuletea chakula lakini umeshindwa kula. Unatakiwa ule rafiki yangu upate nguvu. Jitahidi kula, unajua kula ndo kila kitu kwa binadamu. Sasa usipokula umempoteza mdogo wako. Utakuwa katika hali gani? Na mimi nikaja nikakupoteza wewe rafiki yangu. Unadhani nitajisikiaje kwenye moyo wangu? Jaribu kuvumilia, jikaze, wewe ni mwanaume. Sasa usipokula, rafiki yangu Juma, jitahidi. Unatakiwa ule upate nguvu ili tujue tunapanga mipango mipya kupambana na hicho kibuyu, kupambana na huo uchawi unaoendelea. Sasa usipokula, wewe unadhani utapata nguvu? Utazidi kuzoofika kila siku zinavyozidi kwenda. Na mimi naumia nikikuona katika hali hii. Ndio maana najitahidi hata chakula nakuletea ili rafiki yangu upate nguvu, ili tuwe pamoja. Maana wewe ni ndugu yangu, yule ni mdogo wangu pia. Maana mimi mwenyewe nimempoteza mjomba wangu na uchungu. Sio kwamba sina uchungu, lakini naona hamna jinsi ya kumrudisha. Aliyekufa tayari ameshakufa. Hakuna jinsi, ni kupanga tu mipango mipya, tujue tunafanyaje kulidhibiti hili lisije likaendelea kuua watu wengine. Mimi na wewe tuendelee kuwa hai. Sasa unapokuwa katika hali hii, uongei, unaishiwa na nguvu kwa sababu uli, utakuwa ule chakula.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa.
Juma, sisi ni kama ndugu. Tumetoka kijiji kimoja huko kote hadi hapa tulipofikia. Inapaswa tuwe wamoja, tusigombane. Kuna kitu nataka nikwambie. Mama Siwatu sio mtu mzuri. Na nina 90% kwa Mama Siwatu ndiye aliyehusika na kifo cha mdogo wako. Lakini wewe Juma, sio kila jambo unaloambiwa wewe unapinga tu. Kuna mambo mengine unatakiwa uchunguze kwa umakini. Na unapaswa umchunguze kwa makini sana Mama Siwatu. Lakini Juma, kuna wakati mwingine usio unakurupuka tu kufanya matukio. Nataka kwanza uchunguze kwa makini ndipo ufanye kitu.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, Aibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia. Oh, machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii?